Na watu ambao tunalipa kodi kwenye nyumba zao wanafurahi kuona siku zinakimbia.
Sizungumzie masuala ya kodi.
Yeah, sisi tunalalamika lakini wao wanaenjoy kuona tarehe zinakimbia kwa sababu maokoto unarudi tena pangoni bana.
Zinakimbia.
Kwa sababu mwisho wa mwezi unakimbia, yeye anafurahi.
Hivi hakuna system ya kulipa hata mwezi mmoja mmoja?
Baadhi ya maeneo inategemea pia unaishi vipi na mtu ambaye upo kwenye pango lake. Kama mna mahusiano mazuri basi mnaweza hivyo, lakini pia kama nyumba hiyo yule baba nyumba yako, I mean nyumba yako ambayo unakaa labda ana vishida vya hapa na pale, unaenjoy kwa sababu anakufatafata sana.
Ah, mwenye nyumba.
Kwa hiyo wakati unampa 10,000 unahesabu zile kwamba bwana
Ah. Unakata, tunamalizana umo umo.
unakata ya. Yeah, kwa hiyo ni mahusiano baina ya nyinyi wawili, mpangishaji na mpangishwaji.
Yes, lakini mi nafikiria katika baadhi ya nchi pia utaratibu huu wa kulipa kodi kwa mwezi ni ndio upo.
Yeah.
Mfano mimi na ndugu Mombasa, Kenya na wanalipa hivyo. Yaani wakija huku wanashangaa mnalipa kodi miezi 6, unapata wapi hiyo hela?
Miezi 6, imagine.
Yaani wao wanashazoea kulipa kila mwezi.
Miezi 6. Na kama pia umegundua hawa wenye nyumba wetu hawa, atasema alipa miezi 6. Ukilipa miezi 6, baada ya miezi 4 ya kukaa, tayari zile fedha zimeshamuishia. Anza tena kutia huruma, chuki za hapa na pale, minuno mingi.
Yes.
Ah, bana, si nikupatie hela yako shekhe.
Ah.
Ya miezi 6. Relax ishe bana, tudaiane tena.
Yeah.